Maxi Mpia Nzengeli alikuwa mtulivu kwelikweli ndani ya box, ndani ya 18, akatulia, akakamua ya kwanza, ile ya pili akamtazama mlinda mlango wapi anakaa.
Kuna ugomvi na watu wa Yanga?
Hapana, sina ugomvi nao, labda hivyo kwenye kufunga tu, sina ugomvi nao kabisa, labda kwenye kufunga, kwa sababu mimi ni mchezaji na mimi nahitaji nisaidie timu yangu. Kwa hiyo unapopata nafasi huwezi kupiga nje, lazima upige golini uweze kufunga.
Kumfunga Diarra sio jambo dogo.
Ah, goalkeeper mzuri, the best goalkeeper. So ile tu kuna moja nimepata, nishampiga chenga kawai chini, goalkeeper mzuri, yani goalkeeper mzuri kiukweli.
Tazama alipokuwa Darwesh Saliboko, akatandika ile mbaya ile, ameweka kubaya we Saliboko we. Alitulia kwelikweli na alikuwa mtulivu. Celestin Ecua akaigusa mara moja. Israel Mwenda aliweka pasi moja hasanati, pasi ya viwango mno, inamkuta Pacome Zouzoua. The ball in the space, a man in the space, the ball on the net. Zungumza habari za Andy Boyeli, Ibrahim Abbas Nunge akajikuta anamdhibiti. Sasa wakati anamdhibiti, mwamuzi akatafsiri kwamba alimng'ang'ania na Boyeli akaenda chini. Zimekaa nne bwana kwenye neti, ni Andy Boyeli akipokea utamu kwelikweli, pasi ya viwango mno kutoka kwa Celestin Ecua.
Baada ya mechi kumalizika katika dimba la KMC Complex, wenyeji wa uwanja ni KMC, walikuwa na kibarua kizito dhidi ya Young Africa, lakini mechi imepigwa na Young Africa imeibuka na ushindi wa bao 4-1, lakini hilo bao moja lilofungwa na striker Darwesh Saliboko ambaye kwa msimu wa 25-26 ndo alifungua ukurasa wa wafungaji wote ligi kuu Tanzania bara. Uko vizuri?
Ya, niko vizuri.
Kwanza nimepatia.
Ya, umepatia.
Umeiweka kwenye rekodi hii kitu.
Ya. Ni kitu ambacho nilikuwa nikikihitaji muda mrefu, nadhani nimekipata, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuwafunga Yanga kuna maana gani kwako?
Kuna maana kubwa kwa sababu kila mtu anatamani kufanya vizuri, hasa kuzifunga timu kubwa. Kuzifunga timu kubwa sio rahisi. Kwa hiyo nafasi ilivyotokea nimeweza kuwafunga, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Si mara moja kwako.
Ya, sio mara moja, hii ni kama mara ya pili. Ya.
Na unawapiga hao hao.
Ndio.
Kuna siri gani?
Siri kubwa ni mazoezi na kujiamini, kwa sababu eneo lile pale golini unapojiamini unaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo siangalii tu Yanga, mimi naangalia napopata nafasi kwa timu yoyote ile naweza kufunga.
Jukwani kuna shabiki mmoja alisikika anasema kwamba yule jezi nambari 10 ndio yule yule wa miaka yote, namchukia mimi, simpendi, anatufunga sana Yanga. Kuna ugomvi na watu wa Yanga?
Hapana, sina ugomvi nao, labda hivyo kwenye kufunga tu, sina ugomvi nao kabisa, labda kwenye kufunga, kwa sababu mimi ni mchezaji na mimi nahitaji nisaidie timu yangu. Kwa hiyo unapopata nafasi huwezi kupiga nje, lazima upige golini uweze kufunga.
Kumfunga Diarra sio jambo dogo.
Ah, goalkeeper mzuri, the best goalkeeper. So ile tu kuna moja nimepata, nishampiga chenga kawai chini, goalkeeper mzuri, yani goalkeeper mzuri kiukweli.
Uliwapunguza watu pale, ukampunguza na yeye akaiokota tena.
Ya. Aka goalkeeper ndio maana nakwambia ni goalkeeper mzuri, the best goalkeeper. Ya, yuko vizuri.
Kumfunga ulijisikiaje?
Nijisikia furaha kwa sababu na mimi nahitaji niwafunge magolikipa waliokuwa wakubwa, kwa sababu national team ya Mali sio mchezo kuitwa na kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi napomfunga najisikia furaha zaidi. Yeah.
Ukachafua shuka lake, clean sheet.
Yeah. Kabisa.
Ina maana gani kwako kuichafua clean sheet ya Djigui Diarra?
Ni malengo ya timu yetu, so kwangu mimi peke yangu. Yaani ni malengo ya timu yetu. Leo tulikuwa tunahitaji ushindi, sema ndo imetokea, tumefungwa sababu tunacheza na timu kubwa. Tumeweza ku lose mida ya jioni na kuweza kupoteza mabao 4. Ilikuwa sio matarajio yetu, kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuja kutushtukiza.
Yanga wamewazidi wapi mpaka kupata mabao 4 na wakati kipindi cha kwanza imeonekana kumanage mchezo vizuri kwa upande wenu?
Ni makosa tu ya kufanya kwa timu kiujumla. Nadhani mwalimu ameyaona, ataenda kufanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi. Alafu the way jinsi wanavyo play Yanga timu kubwa, kwa hiyo unavyocheza nao lazima uheshimu. Kwa hiyo mwanzo tulivyoanza tuliweza kuheshimu na kuweza kupata matokeo ya 1-1. Kipindi cha pili kimekuwa kwetu kigumu kwa sababu tulikuwa nahisi tunacheza, lakini wale walikuwa wanatengeneza mipango mingi, kwa hiyo waliweza kutuzidi na kuweza kupata matokeo.
KMC nafasi iliyopo sio nafasi nzuri sana. Bila shaka hata nyie mkikaa mnafikiria, mnatazama, mnaona huku mlipo mmebeba timu zote za ligi kuu, timu 16, timu 15, nyie wa 16 mmewabeba. Inawapa pressure kwa kiasi gani?
Pressure ni kubwa kutokana na ratiba. Ratiba sio rahisi kwa kila mtu. Kwetu sisi nadhani kila mechi kuanzia sasa itakuwa ni fainali.
Kwa sababu tunahitaji kujinasua sehemu ambayo tuliopo, ila hatupo sehemu mbaya sana kwa sababu anayetuzidi labda mwingine na point 3 na point 4 na point 5. Kwa hiyo ukishinda mechi moja mbili unasogea, kwa sababu na point 3 ukishinda mechi mbili unasogea point 9, tunalingana na mtu ambaye anaongoza ligi.
Michezo mitano yote ya ligi kuu kati ya sita mmepoteza. Inazungumza nini kichwani mwenu?
Sio mwanzo mzuri. Yani sio mwanzo mzuri. Kila mchezaji mmoja mmoja akikaa au wawili wawili tukikaa tukizungumza, sio mwanzo mzuri, tumeanza vibaya. Nadhani ndio KMC ambayo tumeanza vibaya katika msimu huu, miaka yote huwaga tunaanza vizuri. Kwa hiyo tunajaribu kujinasua sehemu ambayo tuliopo ili tuweze kwenda sehemu ambazo tulizozoea.
Like, pengine kuna changamoto yote labda ambayo mnahisi kama wachezaji hamuikamilishi kutoka kwenye benchi la ufundi?
Changamoto hamna, ni kipindi ambacho tunachopitia sisi kwa sababu ni kipindi cha alama za nyakati, utafungwa, utashinda, utadraw. Kwa hiyo sasa hizi sisi tunapitia kipindi cha majonzi zaidi ambayo ni ya kufungwa. Na imani tutakaa sawa, tutapambana, tutaweza kutoka sehemu ambayo tuliokuwepo.
Darwesh, ukiwa unacheza nyuma ya striker, striker gani ambaye KMC unatamani uwa ukimuona juu, wewe ukiwa nyuma unaweza unasema yes, leo kuna kitu kinafanyika?
Mastriker wote wako vizuri, yani wote wako vizuri. Ni mwalimu tu chaguo lake ambaye leo anahitaji kuanza na nani. Kwa hiyo napokuwepo mimi, napojumuika na yoyote yule ambaye anapewa nafasi na mwalimu, huwa tunafanya vizuri kiukweli.
Mabadiliko yako kutoka jezi nambari 7 kuja jezi nambari 10 mgongoni yana maana gani?
Yana maana kubwa kwa sababu and then nilianza mpira nilikuwa navaa jezi namba 17. Hapo nilikuwa Lipuli, baadaye nilibadilika kwa sababu huwa mimi napenda jezi namba 10. Kwa hiyo nilichukua jezi namba 10 Lipuli. Nilifunga magoli nahisi kama 12 hivi nakumbuka ule msimu. Niling'aa sana, nilifunga nishani, nilikuwa nikivaa jezi namba 10 na nilikuwa nikicheza nyuma ya mshambuliaji. Kwa hiyo KMC jezi namba 10 ilivyokuwa plane, nikaona ni wakati sahihi mimi tena kuichukua na kuweza kuisaidia timu ambayo nilokuwepo.
Hauoni ni nzito sasa kwa upande wako?
Hapana, sio nzito kwa sababu nishai kuvaa na kufanya vizuri nikiwa nimevaa hiyo hiyo jezi. Kwa hiyo naona ni kitu rahisi tu na nitaendelea kuipambania ili niweze kufanya vizuri zaidi.
Mechi 6 goli 2.
Yeah.
Inazungumza nini kuhusiana kuelekea kwenye msimu huu?
Sio mbaya sana, sita zenyewe hizo zingine naingia, zingine ndio hivyo naanza kwa sababu hii ndio mechi yangu ya kwanza nahisi nimemaliza dakika 90. Amtoka nimeanza na nahisi ndio mechi yangu ya pili ya kwanza nahisi namaliza dakika 90. Huwa nacheza sometime toka naingia mtu mwingine, sometime naingia. Nahisi sio sita zote zilizokamilika lakini naingia na sometime naanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hii ndio mechi yangu ambayo nilomaliza dakika 90.
Kwenye chati ya wafungaji pale, upo wewe kama top scorer, yupo Andy Bebo Boyeri, yuko Rushine De Reuck na wengine wengi. Unajisikiaje kwenye chati hiyo?
Najisikia vizuri kwa sababu kila mchezaji anatamani kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe najisikia vizuri kukaa katika top ile wafungaji pale na nitaendelea kufanya vizuri ili niwe zaidi ya wenzangu.
Oscar Paul amesema kwamba kuna upepo mastriker wanapitia. Wewe mbona hupitii?
Ni kipindi, ndio maana nimesema ni kipindi kigumu kinatokea, mtu unaweza ukawa na goli unakosa, mtu unaweza ukawa na goalkeeper unakosa, lakini mwenzio akienda ukipata nafasi kidogo anaweza kufunga, ila kikubwa ni kuwa makini tu pindi unapopata nafasi. Kama kuna upepo unatokea, lakini unapopata nafasi lazima uwe makini. Ukiwa makini utaweza kuscore kiukweli.
Malengo ya Darwesh Saliboko yeye binafsi ukiacha timu ni nini?
Malengo mimi ni kufunga goli nyingi msimu huu, kwa sababu nilishawahi kufanya hivyo na nahitaji nifanye hivyo katika msimu huu, na malengo yangu makubwa zaidi ni kufunga magoli mengi msimu huu.
Mshambuliaji gani kuvutia ligi kuu Tanzania bara?
Mshambuliaji wengi wengi wananivutia kiukweli.
Kwa jina wawili.
Dube.
Kwa nini Dube?
Anacheza vizuri, ni mshambuliaji ambaye yuko vizuri, ukimwachia chance moja anakufunga. Ni mchezaji ambaye yuko vizuri.
Ndio huyo anayezungumzwa zungumzwa kwamba amedrop
Ni kipindi naye anachopitia cha wakati, lakini Dube ni the best striker, anacheza vizuri kiukweli. So mimi tu, wewe mwenyewe unajua toka alipoanza kucheza anacheza vizuri akiwa Azam, anacheza vizuri sana. Ni striker ambaye anajua sana kumalizia.
au kampeni ya kumtetea?
Hapana, sio kumtetea. Anacheza vizuri, ni striker ambaye yuko vizuri. Anacheza vizuri kiukweli.
Kwa mashabiki wa upande wa pili,
Waendelee kumpa support kwa sababu ni mchezaji mzuri na watu wamemwamini, wameamua kumsajili. Kwa hiyo waendelee kumpa support na imani atafanya vizuri.
umenyoa hadi upara ndugu yangu, lakini bado.
Mabadiliko tu, hata mimi mwenyewe usishangae siku moja kwa leo nimenyoa upara. Ni mabadiliko tu.
Darwesh, mchezo unaofuata baada ya kufungwa na Yanga ni dhidi ya JKT Tanzania ambaye naye tayari ameshapoteza dhidi ya Simba. Maandalizi, mnaingia na maandalizi gani kwa kuona kwamba mnapata ushindi na kuingia na rizimu mpya ya kuendelea na kampeni ya kufanya vizuri katika ligi kuu?
Kwanza nahisi hii ya Yanga ishapita, tutaganga yajayo na JKT Tanzania. Kwa hiyo mimi na imani mwalimu atafanyia kazi makosa yetu makubwa tuliyofanya katika mchezo wa leo. Tutaenda kufanya vizuri mechi ya JKT kwa sababu ni mechi ambayo tutakuwa home. Kwa hiyo lazima tupambane ili tuweze kupata matokeo.
Kuna kitu ulikuwa unakizungumza hapa, tunaanza kufahamu kutoka Lipuli. Na Lipuli ilishuka daraja.
Baadaye ukaondoka ukaenda nakumbuka Polisi Tanzania na maeneo mengine. Nataka unianzie kuanzia Lipuli na timu zingine ambazo zishawahi kupita ambao pengine hawamfahamu Saliboko, kwanza kafahamu sasa hivi, na huko ulifanyeje huko katika hizo timu zingine?
Nakumbuka msimu wangu bora ulikuwa ni msimu nipo na Lipuli, sababu nilifunga magoli mengi, magoli 12. Sio msimu huo tu, hata msimu wa nyuma yake. I mean tulienda finali ya FA. Ile ilikuwa ni moja ya mafanikio kwangu mimi.
Ambayo ilifanyika
Lindi. Ile tulifungwa na Azam goli 1. Kwa hiyo ni timu ambayo ilinipa mafanikio makubwa na ilinitambulisha kiujumla kwa wananchi. Yaani kwamba kila mtu akawa ananijua, anafahamu kwamba Saliboko ni mchezaji wa aina gani.
baadaye ukaenda timu gani?
Nilienda Polisi Tanzania msimu wa kwanza. Sikuwa na msimu mzuri sana kwa sababu kule nilitoka nifunga goli 12, Polisi nakumbuka nilifunga kama goli 7. Nilishuka kiukweli, roho iliniuma, sikutarajia kile kitu, ila kiukweli ni mchezaji ambaye unapitia hicho kipindi. Kwa hiyo baada ya Polisi msimu unaofuata tena nikaenda Polisi ile ile nilikuwepo. I think nilifunga nahisi mabao 4. Kwa hiyo nikawa najiuliza kwa nini nimedrop, kwa nini sifanyi vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniumiza sana katika moyo wangu. Nahitaji niwe zaidi ya ule msimu ambao nilikuwa Lipuli.
Kutoka Polisi ndio ukajiunga na KMC.
Yeah.
Hebu niambie mafanikio ambayo umeyapata KMC toka msimu wa kwanza ulijiunga na KMC, ni kitu gani ambacho unakiona kilikuwa tofauti na kule ulikotokea au ikoje?
KMC so far so timu ambayo ni ndogo, at least kwamba nilipopitia Polisi nayo haikuwa ndogo, Lipuli pia, lakini KMC ni timu ambayo iko mjini, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, ni timu ambayo huwa haikosei sehemu labda ya usajili, huwa wanafanya vizuri. Ikitokea kama hivi tunafanya vibaya, lazima tuulizane, lazima tujiulize kwa nini KMC inafungwa au inaelekea wapi. Kwa hiyo ni timu ambayo kwangu the best KMC iko vizuri.
Ni timu gani katika hizo timu tatu ambazo umezungumza ambazo unaweza kusema Saliboko kafanya vizuri akiwa kama kiungo mshambuliaji?
Lipuli.
Ilikuwa ilifanya vizuri.
Lipuli nilifanya vizuri.
Kwa hiyo bado tunaweza kusema KMC wanakudai sasa.
Ya, wananidai. So KMC tu pia paka mashabiki wangu wanaonifuatilia wananidai. Nahitaji niwe zaidi kwa sababu Lipuli kama nilifunga goli 12, sehemu nyingine nitakiwa zizidi niwe 15, 20. Siku zingine watu waniona mimi nikitoka mfungaji bora. Kwa hiyo natamani na mimi hicho kitu kitokee.
Kwa kumalizia,
Siku zote kwa kumalizia, siku zote wanasema wachezaji wa timu madaraja ya kati. Ndoto kubwa Yanga, Simba, Azam ndio timu ambazo unaanzia hapo, licha kwamba wengine wanatamani kwenda kucheza nje. Matamanio yako sasa hivi yanaweza kazitamani na timu kubwa, na pengine unajipushi vipi kufikia huko?
Kila mtu ana ndoto zake. Kwangu mimi na mimi ipo hivyo, kama itatokea kwenda timu kubwa yoyote ile, nipo ridhaa nitaenda kwa sababu lazima tubadilike na alama za nyakati. Ikitokea nje zaidi, kwa sababu mimi mwenyewe napenda, natamani niende nikacheze soka la nje. Kwa hiyo ikitokea nje nitamshukuru Mwenyezi Mungu zaidi.
Lipuli, Polisi Tanzania zote umeshiriki na zimeshuka daraja. Nafasi iliyopo KMC kwa sasa si nafasi nzuri pia. Unaizungumziaje position hiyo na wakati huu kwa sasa?
So nafasi mbaya sana kwa KMC kwa sababu I mean kipindi nashuka ya Polisi sikuwepo, kipindi nashuka Lipuli ndo nilikuwepo. Hatukuanza hivi, Lipuli tulioshuka tulikuwa nafasi ya tatu kipindi ligi tumecheza kama mechi kama hizi 6 5, tulikuwa nafasi ya tatu tunaongoza, ila ndo tuliokuja kushuka. Kwa hiyo sioni cha ajabu sana KMC sehemu iliyokuwepo na kuweza kujinasua zaidi.
Saliboko striker mzuri, maneno ya mashabiki wanaokufahamu vizuri kwambia Saliboko ni bonge moja la striker, lakini tatizo lake injury.
Hapana. Hapana, saizi na muda kweli sijapata injury kwa sababu ni matatizo ambayo yanatokea na matatizo yenyewe Mwenyezi Mungu ndo huwa anayaleta. Kwa hiyo ikitokea umeumia basi unamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na muda sija nani.
Sema ana kipaji sana lakini anauawa sana na majeraha.
Majeraha yani majeraha yalikuwa kipindi niko Polisi Tanzania msimu ambao nilioingia wa kwanza. Kweli nilikuwa nikicheza mechi 2 3 nilikuwa naumia, ila sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Injury zimepungua, sina injury yoyote ile, ndio maana leo umeona naweza kutumika.
Pengine lifestyle ya nje ya uwanja inaweza ikawa ni sababu kwa wachezaji.
Hapana. Hapana, sio hivyo kwangu mimi. Hapana.
Ilitokea tu uwanjani.
Inatokea unaumia kuta mazoezini kwa sababu ni mtu ambaye napenda nikae na mpira, napenda nifanye maamuzi ambayo yalikuwa sahihi napokaribia kwenye goli. Kwa hiyo hakuna beki anaweza kukuachia ukampiga chenga mara mbili mara tatu hata mazoezini. Nataka kufika akaja akakuumiza. Kwa hiyo ndio changamoto huwa inanikuta.
Mchezaji gani kwako kwa sasa kwa nafasi ambayo unacheza amekuwa ni darasa kwako, unajifunza na kujiboresha?
Mchezaji ambaye ni mzuri ambaye mimi nafuatilia wawili Tanzania wenyewe midfield ambaye ni Faisal, Chama. Kwa kweli hao mimi ni wachezaji ambao Nakaa nawafuatilia sana kwa sababu wana kitu ambacho mimi mwenyewe natamani niwe nafanya hivyo. Kwa sababu wakiingia kwenye goli wanafanya utulivu na kuweza kuscore.
Ushaongea nao?
Faisal ndio naongea naye, Chama ndo bado sijaongea naye, lakini mtu ambaye namkubali, ila Faisal fresh wanaongea naye.
Kwa Chama anapaswa kujua hili.
Yeah.
Mwambie hapa.
Ni mchezaji ambaye nampenda kiukweli. So ameenda Singida ndo simpende au simfuatilie, hapana. Namfuatilia toka yupo Simba, akatoka Simba akaenda Yanga, Yanga sijui alipoenda nje, kote nilikuwa namfuatilia. Kweli ni mchezaji ambaye yuko vizuri na mimi napenda nicheze kama yeye jinsi anavyocheza.
Kuna ofa inawekwa Yanga na Simba, zote zinaweka ofa zinazofanana. Mahitaji yote yanafanana. Saliboko anaenda wapi?
Kiukweli hiyo inaweza ikawa ni ngumu kwangu, lakini yoyote yule ataifika vizuri mapema.
Ofa ziko vizuri, zote zimefika kwa wakati.
Kuna yule anayewahi bwana, hiyo sisi tunakusajili, njoo tuongee, ukiangalia huku na kule kupo sawa.
Wote wamewahi kwa wakati.
Wote wameweza zinafanana.
Kazi hiyo, kazi ya wakala sasa. Kazi ya wakala.
Ndio mmekaa sasa mezani mnajadili.
Yeye atajua yeye pa kunipeleka, bwana sehemu fulani naenda kwa hawezi kushinda kwa sababu ndo kazi yake.
Ameshindwa mwenyewe, mnajadili wote mezani.
Yaani hawezi kushinda kwa sababu ile ndo kazi yake.
Lakini wewe ungetamani nini sasa?
Yoyote tu ile atakayokuja mbele yangu mimi tashukuru.
Popote unaona unacheza.
Ya.
Saliboko, taarifa zako zinapatikana wapi kwa mtu ambaye kwa miaka ijayo Saliboko anataka kuona kuna mchezaji alikuwa Saliboko ashatumikia Lipuli, kufunga magoli kadhaa makali. Taarifa zako zimejifichia wapi au unaziweka wapi ili watu waweze kufahamu?
Kuna mtu namwandaa wa kufanya hicho kitu ambaye anaitwa Yazidi. So muda mrefu kila kitu changu mimi kitakaa sawa na nitatoa maelekezo sehemu gani mambo yangu yanaweza kuwa yanapatikana.
Shukrani.
Yaani unamwandaa sasa hivi.
Nishamwandaa na ila tunaandaa hiyo kitu ili
Kwa maana taarifa sasa hivi hizo hazipo.
taarifa hizo hazipo, lakini tuko kwenye miongoni mwa kuziandaa.
Kitu gani kimekufanya ufikirie kama muandae sasa hivi?
Kitu ambacho kilichonifikirisha sana kwa sababu nilikuwa nacheza mpira sina hizo details zote. Kwa sababu nilikuwa nacheza, mimi naamini uwezo wangu mimi nitafanya vizuri, kila mtu atanikubali. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kuongea naye jamaa akaweza kukubali kwamba kunisimamia na kuendesha mambo yangu mimi kiujumla.
Unahisi pengine kama details zingekuwepo ungekuwa zaidi hapo ulipo.
Ya, namshukuru, yani na sure ningekuwa nipo zaidi. Ningekuwa nipo zaidi.
Kwa mtu ambaye hana details sasa hivi, unaingia kwenye mtandao Wikipedia, hakuna taarifa zake, ni mchezaji mzuri. Kwa upande wako una lipi la kumwambia?
Atafute kwa sababu mimi mwenyewe nimeanza, taarifa zangu zilikuwa hamna, ni kama hivi tukimaliza mechi kila mtu anaona tu mambo haya ndo tayari. Ila nimekaa na kufikiria muda wote nilikuwa nikicheza, sina kitu chochote ambacho kinaweza kanipusha au kunisogeza mbele. Kwa hiyo hata kama ni mtu mwingine hana, atafute kiukweli. So ukiwa na wakala sio kwamba atakudhulumu, ni wewe na yeye jinsi mtakavyokubaliana, mambo yote yatakaa sawa.
Asante sana.
Okay, asante sana.